E bwana, ni usajili katika klabu ya wananchi Yanga African. Majina makubwa ya wachezaji yanaelezwa tayari yameshamwaga saini katika timu ya wananchi Yanga African.
Na ni kweli wachezaji ni wengi sana, maana hiki kipindi cha usajili na wachezaji wengi wakubwa sana wanahusishwa na Yanga kwa ajili ya nini? Yanga imefanya vizuri michuano ya kimataifa. Ndio maana mpaka sasa hivi ukiona ukienda Afrika Kusini anahusishwa Langa Chivaviro, ukienda Kongo wanahusishwa Makabi Lilepo pamoja na Fabrice Ngoma ambao walikuwa wanacheza timu ya Al Hilal ya Sudani. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya machafuko ambayo yanaendelea Sudani. Kwa wale wachezaji, sio wale ni wachezaji, hawezi wakakaa mwaka mzima wakakaa wakasubiria sijui mpaka hali itengamae. Ndio maana mpaka sasa hivi wao wanataka kuvunja mkataba kwenye timu zao ili wakimbilie kucheza ligi ya huku Tanzania. Kweli Makabi Lilepo na Fabrice Ngoma kweli wote wanatamani sana kuja kucheza ligi ya Tanzania. Ndio maana mpaka sasa hivi hayo majina kwa asilimia kubwa yako mezani kwa upande wa Yanga kwenye usajili. Tayari imeshafika mezani kwa Yanga mpaka sasa hivi.
Unaiona Yanga kunasa saini za wachezaji hao?
Kwa asilimia 99 naiona Makabi Lilepo anaweza akatoa ndani ya klabu ya Jangwani, kwa sababu kuna surprise kubwa itaenda kufanyika Jumamosi, ambayo siku ya kikao cha wananchi, yani kikao cha klabu ya Yanga. Yani kikao kile kinafanyika ni mkutano mkuu, yani wa wanachama wote wa klabu ya Yanga wanaenda kufanya mkutano mkuu tarehe 24, ambao wanakuambia kuna surprise kubwa ya mchezaji mkubwa anaenda kutambulisha siku hiyo. Ila bado hatujajua kwa taarifa ambazo zipo, kwa sababu kuna wachezaji watatu mpaka sasa hivi, kuna asilimia kubwa mmoja wapo akatambulisha siku ya Juma ngapi, Jumamosi, siku ya kikao, ambaye tunamuona huyo jamaa amecheza Yanga hapa hapa, kaenda kucheza Yanga akawa mfungaji bora mara mbili, kafanikiwa, akaenda kucheza huko Saudi Arabia, kacheza ligi ya Saudi Arabia, akaipandisha ile timu yake kwenye ufungaji wa magoli alifikisha zile goli 7. Mpaka sasa hivi karudi juzi juzi alikuwepo kwenye bonanza la timu Kiba, timu Samatta, yeye alikuwa anachezea timu Kiba. Juzi aliojiwa, alisema vipi una ofa? Alisema ni kweli mimi mkataba wangu umeshaisha kwa timu ambayo nilikuwa naichezea. Sasa hivi niko huru na nafanya biashara kwa timu zote, ila ofa yangu kwa hapa ndani kuna timu tatu. Aliwataja Azam, kawataja Simba, kawataja Yanga. Kasema hapa Tanzania amezitumikia timu hizi mbili. Akaichezea Azam, lakini Azam hajacheza sana. Hapo kaichezea Dar es Salaam Yanga Africans ambayo ilimtoa kwenda huko Morocco. Na mpaka sasa hivi yeye kwa asilimia kubwa kakwambia nafasi yangu kubwa naipa Yanga nafasi kubwa ya kuichezea mimi tena, kwa sababu ndo timu iliyonitoa kwa hapa Tanzania.
Unamzungumzia nani? Simon Msuva?
Huyo namzungumzia Simon Happy God Msuva, winga machachari, winga Mtanzania ambaye hajawahi tokea kwenye ligi yetu hii kama winga Simon Happy God Msuva. Juzi juzi tu hapa kwa watu nadhani wameangalia machachari yake, kaamua matokeo mechi ya Taifa Stars. Jamaa kila mechi za Taifa Stars lazima amue matokeo. Kila mechi tunacheza na Taifa Stars lazima amue matokeo. Jamaa ni winga, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa. Ndio maana mpaka sasa hivi yeye mwenyewe kasema mimi nafasi yangu kubwa ya kucheza ni kucheza timu yangu ya nyumbani ambayo ni Yanga, ambayo ilinitoa kwa moyo wote, nikaenda kucheza huko nikatumikia. Ndio maana yeye ligi ikisimama akiwa kwenye likizo lazima aende Avic Town akawasalimia wachezaji wa Yanga, akasalimia viongozi, akaongea nao, akawape jinsi ya motisha kama mechi zinakaribia, jinsi ya kucheza, anawapa moyo, yani anawatia moyo wachezaji wale wadogo wadogo ambao walikuwepo. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna asilimia kubwa ndio ikawa surprise yetu Jumamosi ya Simon Happy God Msuva.
Unaiona Yanga ya Simon Msuva, lakini pia Chivaviro, Fabrice Ngoma itakuwa ya aina gani endapo wakifanikiwa kunasa saini za wachezaji hao wakubwa kwa sasa hivi ambao wanazungumzwa?
Yaani mimi sikufichi mtangazaji. Yaani Yanga ya mwakani, Yanga 2023-24 ni Yanga ambayo itakuwa Yanga ya moto, ambayo kila timu itakayokutana na Yanga itakuwa inaiogopa Yanga, kwa sababu unaenda na Chivaviro, unaenda na Fabrice Luamba Ngoma, unaenda na Makabi Lilepo, unaenda na winga Simon Msuva. Wachezaji wanne hao wakiongezeka kwenye kikosi cha Yanga. Pale katikati akisimama Fiston Kalala Mayele na Stefano Aziz Ki namba 10.
Mayele gani? Mayele huyu ambaye inasemekika shughuli ndio basi tena katika timu ya wananchi.
Ndio maana mpaka sasa hivi juzi Mayele ametua hapa Tanzania. Juzi katua, jana kaenda makao makuu ya Jangwani. Wamefanya kikao, wakaongea, yani pale cha kwanza mpaka kwa taarifa ambazo zipo Mayele anaweza akasalia Jangwani kwa mkataba wa miaka 2. Jumla anaweza kawa na mkataba wa miaka 3. Ndio mchezaji pekee ambaye ana matumaini ya kubaki Yanga mpaka sasa hivi, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasubiria thank you, thank you, thank you, thank you. Tunaona thank you nyingi sasa hivi zinaendelea. Kama kuna ligi ambayo inaitwa thank you, kuna wenzetu wanaongoza ligi. Wa kwanza anaongoza Azam.
Wa pili anaongoza hawa Makolo Madunduka, ndo wa pili hao. Kwa upande wa pili watani zangu.
Yaani unaongoza kwa kutoa thank you.
Hao ndo wanaongoza, maana ligi yao sasa hivi inaitwa thank you. Kwa kama sisi Yanga tuko nafasi ya tatu ambao tunaweza tukawa na pointi 5. Wenzetu sasa mpaka sasa hivi inavyosemekana wana pointi zaidi ya 8. Azam ana pointi zaidi ya 9 kwa sababu ndo wameongoza sana. Lakini tunawaambia tu, tunawasisitiza bado naendelea na msimamo wangu. Waendelee kuvunja kikosi. Wanavyoendelea kuwatema wale wachezaji, waendelee na kusajili kuboresha kikosi chao. Leo hii Yanga haitemi wachezaji, Yanga inaacha wachezaji wale waliomaliza mikataba. Wale waliomaliza mikataba. Haivunjeni na mchezaji kwamba sijui Yanga ilimtoa mchezaji kwa mkopo. Huyo hayupo kwa sababu Bernard Morrison kamaliza mkataba wake, ndio maana ameondoka kama mchezaji huru. Dickson Ambundo juzi kaagwa akamaliza mkataba, ameondoka kama mchezaji huru. Tunakuja Tuisila Kisinda akamaliza mkataba ambao alikuwa anatumikia mkataba wa mwezi 6 kwa mkopo ambao tulichukua kutoka dirisha dogo kutoka RS Berkane kuja huku. Ndio maana mpaka sasa hivi Msuva ana hakika kwa kwenda tena kwenye klabu yake ndio atafanya mazungumzo naye. Ndio maana mpaka sasa hivi katika nafasi hizo Yanga walizoachana nazo wanatafuta wale wa badala. Najua tu nafasi ya Bernard Morrison. Najua tu yani kwa asilimia kubwa anaenda kuidhibiti huyu Simon Happygod Msuva. Alafu nafasi ya Ambundo anaenda kucheza Fabrice Luamba Ngoma. Nafasi ya Tuisila Kisinda anaenda kuidhibiti Makabi Lilepo, maana Makabi Lilepo ni mchezaji hatari machachari, na kwa ule itakuwa moto moto. Katikati sasa ndio kutakuwa na bato, kwa sababu Mayele akianza Chivaviro anakusubiria nje pale. Unatoa chuma unaingiza chuma baba. Yaani unatoa chuma unaingiza chuma. Kwa akiingia kama Makabi Lilepo, akiingia Chivaviro, unajua tu timu nayo inaenda kupata matokeo kwa sababu anaingia ni striker ambaye ndio ni wa moto. Sio ma striker walele mama. Sisi hatusajili wachezaji wa kusema sisi tukaangalie majina. Tunaenda kusajili chuma ambacho kilikuwa na mafanikio kwenye klabu yake alikotokea. Kaisaidia timu yake kwenda kucheza makundi, klabu bingwa barani Afrika. Japo bahati mbaya ameishia kwenye makundi, lakini kapambana, jamaa alifunga goli 4 na kwa assist magoli, kwa assist 2. Kwa alisaidia timu yake. Makabi Lilepo ni striker hatari. Na ndio maana katika matumaini yake yeye sana sana na anatamani sana acheze na kina yani Kibangala, akina Fiston Kalala Mayele, akina Shabani Juma, akina Lomalisa Mutambala ambao ndio wachezaji wenzie aliotoka nao kucheza kule AS Vita ya Kongo.
Steve, inaelezwa ya kwamba wapo wachezaji wengi ambao wamepeleka barua za kuomba kuondoka katika timu hiyo. Yaani Kibangala inaelezwa hivyo, lakini pia hata Mayele pia inaelezwa hivyo kwamba juzi alikuwepo pamoja na wakala wake pale katika makao makuu ya Yanga, ofisi za Yanga, mradi kuhakikisha wanamalizana vipi mradi kwenda kuanza maisha mapya kwenye klabu nyingine. Hii vipi wachezaji ambao wanaelezwa ya kwamba wamepeleka barua za kuachana na timu ya wananchi?
Mpaka sasa hivi ilisemekana mitandaoni kwamba huyu beki wetu namba 3 Jesse Lomalisa Mutambala amepeleka barua kwamba anaenda kwa ajili ya kwenda kuvunja mkataba. Lakini kwa taarifa ambazo zipo, kama umemsikiliza msemaji wa Yanga Ali Kamwe, na jana aliongea sana Patrick Simoni, aliongea sana kufafanua kuhusiana na hiyo mikataba ya wachezaji. Kakwambia hivi, sisi hatumzuii mchezaji kuondoka. Kama yeye anatamani kuondoka, lakini kama mchezaji ana mkataba na timu, anatakiwa afuate sheria za mkataba. Tumeona wachezaji wengi wakiwa na mkataba, wakiona changamoto ya huko labda hajalizika, ana haki ya kwenda kutafuta sehemu nyingine. Yanga haimzuii mchezaji kutoka kwa sababu ilimsajili, amefanya vizuri. Hata kama mchezaji si akiondoka tu kwamba labda tunamwacha mchezaji kwamba mbaya, hapana. Kafanya vizuri. Ila akifuata sheria zile na taratibu za usajili za uhamisho, anaweza akaondoka. Ndio maana huyo mchezaji anayemsema kwamba sijui ameomba amepeleka barua kuvunja mkataba, zote hizo ni tetesi, bado haijawa official, kwa sababu sisi mpaka tunasubiria ikiwa official kama wengine wanavyoaga. Yanga inatoa taarifa zake kwenye peji yake ya Yanga. Tukiona kwenye peji yake ya Yanga kweli mchezaji huyu kweli kaomba kuvunja mkataba, hizo ndo mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga tunaweza tukaamini. Lakini mpaka sasa hivi tunajua si bado yule Lomalisa Mutambala ni mchezaji wetu ambaye ataendelea kucheza pale kwa sababu ana kumbukumbu. Shomari Kapombe aitembelea miguu. Shomari Kapombe kwenye dabi aitembelea miguu kweli, kwa sababu ya jamani hatari. Leo hii ukiingia mtandaoni clip ambayo inatembea simu anaposti sana Mayele anaondoka. Angalia Mayele kazi aliyomfanyisha huyo Onyango. Onyango alitembelea mikono. Onyango anajifanya na mapafu ya mbwa, lakini kwa yule mwamba alishindwa. Ndio maana mpaka sasa hivi nakwambia Yanga ni timu kubwa ambayo kila mchezaji lazima wamhusishe kwamba anaondoka anaondoka. Lakini zote hizo ni tetesi ambazo zitakuwa tetesi tu. Tunasubiria sisi hiyo official kwamba mchezaji fulani anaondoka.
Eti wachezaji hawamuelewi president wa Yanga, eti rais wa Yanga kama wachezaji hawamuelewi, na ndio maana wengi wanaomba kuondoka.
Wangekuwa hamuelewi president wa Yanga, wote wale wasingefika kuja kucheza Yanga.
Wakongo hao.
Wakongo hao. Wote wasingefika kwa sababu yule mwamba ndiye alifanikisha usajili wa wale wote wachezaji kuwafuata. Sitakupa mfano, huyu alikuwa anachezea Sagrada Esperança ya Angola.
Huyo Joyce Lomalisa Mutambala kwa achezea Fabrice hii Angola, Esperanca ya Angola. Yule engineer ndiye alimfuata kule kwenda kumchukua kumleta huko Tanzania. Kwa sababu kulikuwa na wachezaji wengi, tusingesema yani yule angekuwa mchezaji mbaya tusingeweza kumchukua. Tungeweza kumchukua Martin Kiza ambaye anachezea Uganda, akawa anachezea ligi ya Marekani. Yule ndio usajili wake ulikuwa wa karibu sana, lakini kocha Nabi akasema mchezaji amekaa miezi sita nje ya uwanja. Sasa huyo kwanza kumtengeneza tena, leteni beki mwingine. Ndio maana walimuona, kwani mbona kuna beki mzuri ambaye anacheza ligi kubwa, akacheza Ubelgiji, kaenda kucheza huko, kwenda kucheza Angola, mchukue ni yule. Ndio maana akaenda kuchukuliwa huyo beki ambaye ndio Joyce Lomalisa Mutambala. Angeamua huyo kuvunja mkataba angekuwa ameshavunja, lakini lazima Yanga isushe na tetesi, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga ndio timu kubwa ambayo imefanya mazuri. Ndio maana kila mchezaji sasa hivi hakuna klabu nyingine ila ni Yanga peke yake ndio kila wachezaji wanahusishwa Yanga tu. Hujawahi sikia kwamba mchezaji fulani wa timu nyingine anahusishwa na huko. Kama timu yako haifanyi vizuri, hawezi mchezaji akahusishwa kwenda upande wa pili au kwenda timu nyingine. Ila timu yako ifanya vizuri, ukiwa mzuri na ikifanya vizuri, ikipanda zaidi au ukipiga hatua zaidi au ulipomwacha ndugu yako, lazima wachezaji wako wawatengenezee movie fulani ili watu mzidi kupoteana. Lakini kwa msingi wa Yanga uliopo mpaka sasa hivi, injinia akawaambia watu hivi, tunaomba wekeni bando la kutosha kwa sababu kuna kitu kitaenda kutokea ambacho watu hawataamini. Sisi tulikuwa tunatambulisha wachezaji saa 9, saa 10, saa 8. Sasa hivi tutakuja kutambulisha wachezaji saa 11 alfajiri, watu wasilale. Saa 11 alfajiri tutaenda kutambulisha wachezaji. Kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani watu wanakalili tu. Wanakalili Yanga inayokuja itakuwa Yanga ya moto, ambayo Yanga ukitoa chuma unaingiza chuma. Sio ukitoa mtu unaingiza, yaani ukitoa bunduki unaingiza gobole. Hapana, yaani ukitoa bunduki ingiza bunduki. Yaani risasi zikiwa 7 hiyo ongezea hata ziwe 10, kwa sababu unaweza kuongezea hata risasi 3 ziwe 10. Yaani ukipiga tu mashine inatembea.
Okay, Steve anakuambia kwamba Yanga ukitoa chuma unaingiza chuma. Asante.